Za Kiswahili nazo hakuna. Kuna vitu hivi hivi. Nakumbuka mshairi mmoja anaitwa Bwana Adam Nanjasi aliandika shairi, ubeti wa kwanza alisema kwamba pamezama waandazi wapimao wakajenga. Wale waandazi wanaowapima na kujenga wale wamezama.
Mm.
Pamezama waandazi wapimao wakajenga. Sasa hivi wamezuka wapuuzi washtaji wa kupinga. Hajengeki makazi hata kwa kuungaunga. Makazi sasa hivi hajengeki kwa sababu gani? Waandazi wamezama. Kwa hiyo tofauti yake, wakati ule walikuwa na washairi, hasa vyombo vya habari vilikuwa vinaandika mashairi mazuri sana. Wakati usema wewe ambao mashairi yalikuwa makubwa mazuri sana, kuna gazeti moja maarufu sana ambalo si wewe hukuliona, na shaka hukuliona, likiitwa Mambo Leo.
Mm. Eh.
Ili ndio gazeti lilikuwa linaandika mashairi mazuri sana na mashairi pendwa mpaka leo utakuta watu wanaongelea mashairi hayo.
Lakini kuna baadhi ya magazeti kwa sasa hivi nimepita katika magazeti kama matatu hivi kama sio manne, nimekuta yanaandika lugha au yanaandika mashairi ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Sasa labda huenda labda watu hawasomi kutokana na utandawazi kwa sasa.
Nakwambia magazeti yapo magazeti, lakini tutumia lugha ya kimaongezo yako kama magazeti, sio magazeti, yapo kama magazeti.
Mm. Mm. Mm.
Hilo gazeti unasema wewe hilo, ukichunguza utakuta mhariri wake sijui kama ni Mswahili, anajua Kiswahili.
Mm.
Bado ukiandika mashairi tutatoa mfano ya mashairi. Mashairi ukiandika kinamna hiyo hawaelewi, watu wanatupa tu kwa sababu hawajui kitu gani kimeandikwa mle ndani. Kwa hiyo mashairi sasa hivi yamezorota sana kwa sababu washairi wa Kiswahili hakuna,
Mm.
waandishi wa magazeti wapokeaji wa Kiswahili hakuna. Vitu hivi vimezorotesha sanaa ya ushairi.
Sasa mm.
Lakini sanaa ya ushairi, Sheikh Muhammad Ali al-Buhuri miaka hiyo aliandika shairi, anasema sanaa ya ushairi ni sanaa maarufu, lakini kwa misusuri ya watu kwa maelfu inashindwa kudhihiri thamani hata ya dafu. Thamani hata ya dafu. Ushairi wa sasa hivi thamani yake haufiki. Bora dafu kuliko thamani ya ushairi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya misusuri ya watu kwa maelfu. Lakini sanaa ya ushairi ni sanaa kubwa sana ambayo kama tukipata nafasi, tungepata nafasi, nimesema tungepata nafasi ya
Mm. Mm.